في الركوع ومد الظهر.
Wamaddu
ومد الظهر. لحديث أبي مسعود رضي الله عنه أنه ركع فجاف يديه ووضع يديه على ركبتيه وفرج بين أصابعه من وراء ركبتيه وقال: هكذا رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي. رواه أحمد وأبو داود والنسائي.
Tano, qabdhu rukbataini, qabdhu rukbataihi. Ukisema qabdhu, qabdhu manake ni kupiga ngumi au kushika magoti yako, vidole umevifungua katika rukuu na mgongo wako unyooke, unyooshe mgongo, sawa. Maanake ushike magoti. Kuna watu wakirukuu wanaweka mikono huku kwenye fyeru, kwenye muhundi, kwenye mrundi. Ni kwenye magoti. Wa maddu dhahrihi, mgongo unyooke kiasi hata wakikuweka kachombo kamaji kasimwaiki. Allahumma akiwa kuna udhu. Fi hadithi Abi Mas'ud radiyallahu anhu. Abi Mas'ud sio Ibn Mas'ud, au Ibn Mas'ud na Abi Mas'ud. Ibn Mas'ud ni sahabi jalil mashhur Abdullah ibn Mas'ud. Ama Abi Mas'ud al-Badri al-Ansari annahu raka'a fajafa yadayhi, amerukuu akawa alipanua mikono yake, amepanua mikono yake sigusani na miguu kirukuu, mikono sigusani na miguu. Wa wadaa yadayhi ala rukbatayhi, sawa. Kisha uweke, akaweka mikono yake kwenye magoti yake. Wafaraja baina aswabi'ihi, akafungua vidole. Kuna watu wafika na vifungo, afungua. Unaona hapa, hii hapa nipandishe ni goti langu hili, vidole visibanani, vifunguke shekhe, wala usiweki eti kwenye mguu chini, kwenye magoti. Baina asabi'ihi wafaraja baina asabi'ihi min wara'i rukbatayhi waqala hakadha ra'aytu rasul sallam, huko nyuma ya magoti yake akasema hivi ndio kisi nilivyomwona Mtume sallallahu alaihi wasallam anafanya. Rawahu Ahmad wa Abu Daud wa Nasai. Okay, Imam Abu Ahmad na Abu Daud na Nasai. Hapa nyuma sisi tunakaga mbele. Hapa nyuma nakusudia nini? Litakuja inshallah baadaye hilo. Naam.